Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wote, waheshimiwa wasanii, Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nianze kutoa shukrani za dhati kwako Mheshimiwa Rais, kwa sababu moja ya vitu vilikuwa vinatupa shida mtaani ni kuambiwa Ikulu tutaisikia kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo na toka mheshimiwa ulikuwa umeanza kazi, tulikuwa hatujawahi kusikia huu mwaliko hata umenukia, tukawa tunaona ni kweli tutaisikia kwenye vyombo vya habari. Lakini mheshimiwa, kusemea ukweli, tulivyopata huu mwaliko wa kwanza, yaani ikatupa nafasi ya kujitutumua zaidi kwamba ndio tumeanza safari ya kuingia Ikulu. Na niseme tu Mheshimiwa Rais, isiishie leo, tufanye leo. Asanteni sana. Mheshimiwa, tulivyosikia huu mwaliko kwanza utakuwa ni wa asubuhi, binafsi sikula, nikajua nitakuwa. Sasa nilipoingia nikaona pembeni ya kila kiti mheshimiwa kuna pure drinking water, nikajua kweli hapa kazi. Kwa hiyo mheshimiwa, sisi tunashukuru sana, na niseme tu machache kuhusiana na industry yetu ya comedy pamoja na bongo. Mara nyingi viongozi wengi wa serikali wakiwa wanazungumzia eneo la sanaa huwa wanaitazama kwa ujumla wake eneo la bongo movie au sana wanaangalia bongo flava. Lakini mheshimiwa, niseme industry ambayo sisi tunaifanya kama industry ya comedy ni nafasi ambayo sio tu kwenye serikali haipewaki sana kipaumbele, lakini hata tukipataga nafasi za kushirikishwa kwenye movie tu, ukipewa script kaeneo ka comedy kanakuwaga kitu kidogo, unatoka yanaingia matukio mengine. Kwa hiyo ni kitu fulani ambapo kikaangalia kanakuwaga hakapewi sana kipaumbele. Lakini Mheshimiwa Rais, hii nafasi ambayo Mungu alitupa, kwa sababu comedy huwezi kwenda kuisomea chuoni. Hiki ni kipawa. Biblia inasema kipawa ni kitu cha thamani, Mungu anaachilia ndani ya mtu. Kwa hiyo hiki ambacho Mungu alikiweka.